Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen. Wakati ambapo taifa lingali linasubiri kwa hamu kujua hatma yake naibu wa rais Rigathi Gachagua katika bunge la Seneti. Hapa nilipo nipo katika mojawapo ya masoko katikati mwa mji wa Kisii ambapo nimezingirwa na wakazi wa katika kaunti hii ambao wanataka kuchangia swala hili nzima hii leo ambapo tunazungumzia ama hoja ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii na vile vile mpiga kura, unahisi hali itakuwaje na maoni yako ni yapi kuhusiana na mchakato huo?
Kwa majina naitwa Eric Ogeto, mkaazi wa Kisii. Jambo la kwanza, Crispin, ni kwamba Rais Ruto ameweza kubadilisha mawazo ya Wakenya kwa sababu kumpindua naibu wake wako katika ofisi moja ni njia moja ya kuweza kukwepa zile hisia ambazo Wakenya wanahisi kwa sasa, hali ngumu ya maisha. Bila shaka bunge lenyewe ambalo Wakenya waliweka matumaini kwamba liweze kuwatetea, pale ndipo bills ambazo zinawakandamiza Wakenya zinapitishwa. Kwa hivyo kama Ruto anaondoka ama Gachagua anaondoshwa, basi waondoke na bosi wake.
Na kwa mara ya kwanza tuko na kina mama wengi hapa ambao wanataka kuchangia swala hili nzima, wale ambao wako katika soko hili. Nataka tuambie unaitwa nani, kisha maoni yako ni yapi kuhusiana na mchakato wa kumbandua mamlakani naibu wa rais.
Kwa majina ni Margaret Mokeira. Mimi ni mkaaji wa Kisii County na ninauza mboga. Kitu ya kwanza, Ruto na Gachagua wamebadilisha maisha ya wananchi. Imekuwa ngumu. Wamama hawana kitu, linda mama hakuna, pesa hakuna, shule. Hii NHIF tulikuwa tunatibiwa hakuna. Sasa maisha imekuwa ngumu. Kama Gachagua anaenda nyumbani na Ruto aende nyumbani.
Wow. Kwa majina ninaitwa Evelyn Mora, mkaaji wa Kisii County. Mimi kwa maoni yangu ni Raila aende nyumbani na Gachagua, maana tangu waingie maisha yamekuwa ngumu. Kama mimi mama wa soko, kazi imekuwa ngumu, biashara hakuna, pesa hakuna, so tunataka waende nyumbani wote, maana kura tuliwapigia wote, waende wote.
Asante sana. Asante sana. Mtaongea vijana. Aha.
Mimi naitwa Chocho Mamanye ya hii soko ya Kisii County. Tuko na huzuni mbaya sana. Hata ukienda hospitali watu wote wamesumbuka, hata wamama tena wamesumbuka mbaya sana. Ruto na Gachagua waende nyumbani, hakuna mtu mwenye atarudi kwa kiti. Tafadhali Ruto na Gachagua waende nyumbani.
Hebu wacha tusikie hata maoni ya mtazungumza tafadhali. Hebu tuambie maoni yako kuhusiana na mchakato wa kutoa mamlakani naibu wa rais.
Okay, thank you so much. My name is Opio Austin. I'm a comrade at Kisii University. I would like to say that this issue is just to evade the responsibilities that these people are supposed to put in place so that our lives can be at ease. For example, right now we are crying about help, and the only thing that is being discussed in the country right now is about impeachment. So I would like to say that in the current situation, if there is a default in the deputy office, then there is a default in the president's office.
Yes, kwa majina mimi naitwa Daniel Ochieng, mimi ni mkazi wa Kisii. But mimi ningependa kusema hivi, maisha imekaa ngumu. Maisha imekaa ngumu, hao watu wawili wamefanya maisha imekaa ngumu sana. Sasa kama Gachagua ni mbaya na Ruto pia waende pamoja, waende nyumbani pamoja. Sisi ndio tuliwaweka kwa hiyo kiti na sisi ndio tuko na jukumu ya kuwatoa. Sasa kama wanaenda mpaka Linda Mama siku hizi haiko.
Yes, my name's Godfrey Otieno Owuor. I am taking this opportunity to give my views over the impeachment of Gachagua. As we know that Gachagua has violated the law, and we do pray that tunamuomba tu ya kwamba apate nafasi ya kuenda nyumbani, kwa maana yeye mwenyewe amekuwa akiongea kuhusiana na mambo ya politics ya Mount Kenya. These are politics of division, and we don't work for division because we expect him to serve the people of Kenya, not the people of Mount Kenya alone.
Wacha upande huu pia kuna kina mama ambao wanataka kuzungumza. Hebu tuambie unaitwa nani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada wa kumtoa mamlakani?
Mimi kwa majina naitwa Sabelo Ombui, mkaaji wa Kisii County. Mimi ni mama mboga.
Ruto alitudanganya ati mama mboga atatusaidia. Sasa kama Ruto Gachagua akienda pia Ruto amfuate. Kama sio hivyo 2027 tuko na Gen Z, tuko tayari kufanya kazi.
Oh, asante sana Cyprian kwa kunipa nafasi. Mimi naitwa Osoro kutoka Kisii. Naomba hivi kitu ya kwanza kushukuru mahakama kupea seneti nafasi yake ya kikatiba. Wafanye exercise kuangalia Gachagua kama amefanya makosa aende nyumbani. Sisi tunashukuru seneti yetu juu inafuatanga katiba. Tuliona huyo gavana wa Kericho venye alienda kutafuta haki yake seneti na akapata. So Gachagua kama hajafanya makosa atasurutishwa yeye mwenyewe. Asante.
Tunao pia vijana wengine upande huu, tafadhali.
Huyo jamaa huyo ametaka kuongea sana.
Ya, kwa majina yangu Jared Ombui Oncheko kutoka Kisii County, Maine. Nataka kuuliza Your Excellency William Ruto, ukweli mnaona mali Kenya inaendelea kuumia. Number one, mumetoa vitu ya NHIF, mumeleta vitu vingine hapa. Kutoka hapo Linda Mama mumetoa. Hii Kenya, Ruto, tunakuuliza vizuri kama Wakisii, jamii ya Mkisii. My friend, kama Gachagua anaenda nyumbani na wewe beba virago vyako, funga State House kwenda tuongoze na watu wengine Kenya. Hatutaki kusumbuka Kenya.
Tafadhali mama, maliza.
Hey,
Kuja tafadhali, songa hapa.
mimi ni mkulima wa chai. Sasa mimi kitu nasikia ni vita vita bungeni, wajumbe wetu wanapigana ubunge ati wanataka kufukuza nani huyu vice president. Kwa nini wanafukuza vice president? Si watu waambie maendeleo. Kama wanaenda wote waende Ruto na Gachagua. Hawana maendeleo, hata ministers wetu hawana maendeleo kwetu kama sisi. Kama mimi ni mkulima wa chai, hawatujali hata wabunge wazima.
Kwa majina mimi ni Bernard Obare. Hawa wote wawili wameharibu mudi ya Wakenya ya biashara, wa shule, wameharibu kila kitu. Kama huyu anaenda nyumbani Gachagua na Ruto aende nyumbani, kwa sababu mtoto ya nyoka ni nyoka.
Naam, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu ya wakazi wa kaunti ya Kisii ambao wanazungumzia kuhusiana na mchakato wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tutakuwa tukizidi kupata hisia mseto tu kutoka kwa wananchi hususan wapiga kura kama ulivyosikia hapa, wakiendelea kusema kwamba kuna masuala muhimu ambayo taifa linapaswa kuyashughulikia wakati huu, na wanasema kwamba wengi ambao tumezungumza nao hapa wakisema kwamba si muda mwafaka wa kumwondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa, tutakuwa tukizidi kupata maoni zaidi kutoka maeneo mbalimbali na vile vile kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Kisii hapo baadaye.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo Crispin Otieno kutoka huko Kisii.